Lini ataonewa? Hata lini atahuzunika? Hata lini atainamishwa? Mungu amechoka kwa kutembea kwa kuinama. Baba, ukamwinue tena, ukampe moyo shujaa, akasimame, akasimame, akakuangalia wewe. Maana Daudi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Asiache mgongo usogezwe, asinzia alindaye. Naam, hata sinzia atalala usingizi. Yeye mlinzi wa Israeli. Bwana amevua mkono wa kuume, jua litanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atanilinda mabaya yote, atanilinda niingiapo, atanilinda nitokapo. Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu wa Eliya, wewe ni mwema, wewe ni wa rehema, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Ninaachilia Bwana baraka zako juu ya mtu huyo, ninaachilia Bwana ulinzi wako juu ya mtu huyo. Tazama Mtakatifu wa Israeli, usipolinda mji walinda wakesha bure Bwana, usipojenga mji wafanya kazi bure. Baba, msaidie mtu huyo, jenga familia yake tena, ukampe tumaini jipya, ukampe mwanzo mpya Bwana, mpe kwanza upya Mungu Mtakatifu wa Israeli. Aliyesema kwamba katika neno lako kila je kwako utamtupa nje. Baba, usimtupe mtu huyo wakati wa uzee wake na wakati nguvu zimepungua, wakati amefilisika. Baba, usimwache. Kumbuka rehema zako na fadhili zako Bwana zimekuwa kutokea zamani, maana ni Mungu wa vizazi vingi. Ulitenda kwa yule Baba, tenda na kwa huyu. Ulifanya kwa yule Baba, fanya na kwa huyu. Usimwache Yesu, usimwache mtu huyu Baba, usimwache. Tumaini lake ni kwako. Mungu wa Eliya, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi Baba, milele muumba mbingu na nchi. Baba, ninaachilia neema yako juu ya mtu huyo hii siku ya leo Bwana, ninaachilia neema ya kufunguliwa, neema ya kukombolewa, neema ya kutakaswa, neema ya kuwekwa huru. Yesu Kristo, ninaachilia neema ya wokovu juu ya familia ya mtu huyo. Ni kweli kabisa kwenye ukoo wao waga waokoki, waga wasali kwa kumaanisha, lakini mtu huyo Bwana analipizwa kwa sababu ameokoka kwa kumaanisha. Yesu Kristo, kama jinsi Sila alivyolipizwa kwa sababu ya kuambatana na Paulo, akachapwa na gerezani akawekwa, lakini katikati ya gereza e Bwana wakakusifu wewe, milango ya gereza ikafunguka. Baba, tazama watoto wako hawa wa kike na wa kiume. Baba, ninakusihi ukamfungue mtu huyo, ninakusihi ukamtetee mtu huyo, ninakusihi ukamwinue mtu huyo. Mungu wa Eliya, wewe ni mwema, unajibu kwa moto. Moto wako Yesu ukashuke juu ya maadui zake, ukashuke juu ya watesi wake. Hata lini Mungu? Hata lini Baba? Saidia mtu huyu Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tutetee Baba, tuinue tena Baba. Ninaweka mikononi mwako Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya uliyemuumba mtu huyo ukamfinyanga kwa namna ya ajabu, ukuwa upendi kuwatesa wanadamu wala kuhuzunisha. Tazama mtu huyo amehuzunika sana, tazama mtu huyo ameinama sana. Msaidie, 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 msaidie. Mpe nguvu e Bwana, mpe nguvu e Bwana, mpe nguvu e Bwana. Kila mmoja asimame kwa miguu yake sasa, mpe nguvu. Simama sasa, nyosha mikono yako, fungua kinywa chako. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya nguvu zako. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya mamlaka yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Leo ni siku ya kupokea habari njema. Leo ni siku ya kupokea habari njema. Ninasimama kinyume na maadui zako, ninasimama kinyume na watesi wako, ninasimama kinyume na waliokuwa wamekuteka, wale wote ambao walikuwa wameteka afya yako, walikuwa wameteka uchumi wako, walikuwa wameteka moyo wako. Leo nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia moyo mtu huyo, achia maisha yake, achia roho yake, achia moyo wake, achia mume wake, achia watoto wake, achia mke wake, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Achia biashara mtu huyu, achia ofisi ya mtu huyu, achia elimu yake ifanye kazi, achia elimu yake ifanye kazi, achia mtaji wake uongezeke, achia uchumi wake kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka. Kwa damu hiyo leo ninakufungua, kwa damu hiyo leo ninakukomboa, kwa damu hiyo leo ninakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu, ninabomoa na kusambaratisha kila kazi za kichawi zilizojengwa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu zilizojengwa kwenye maisha yako nazivunja, nazibomoa, naziharibu kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto, ninawasha moto, ninabomoa, ninaharibu, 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 ninaharibu kila kazi za kishirikina kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja, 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 ninavunja hizo madhabahu, hizo kazi za giza, hizo kazi za kichawi, hizo kazi za kishirikina zinazozuia usishike vitu vya thamani, zinazozuia usimiliki pesa. Kuna watu wamewekewa mipaka, waliowekewa mipaka usivuke. Nasema leo kwa msaada wa Mungu tunaweka ukuta. Huo ukuta mimi ninauvunja kwa jina la Yesu Kristo, ninauvunja. Sema ninauvunja kwa jina la Yesu. Sema navunja kwa jina la Yesu. Navunja kwa jina la Yesu. Sema navunja kwa jina la Yesu.
Vunja kwa jina la Yesu.
Navunja kwa jina la Yesu.
Vunja kwa jina la Yesu.
Sema navunja kwa jina la Yesu.
Vunja kwa jina la Yesu.
Kuta zote za Yeriko nazivunja kwa jina la Yesu.
Za Yeriko zivunja, zivunje kuta zote, kuta zote.
Nazivunja kwa jina la Yesu. Kuta zote, kuta zote nazibomoa, nazibomoa, nazibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kazi za kishirikina ninaziharibu, na kila ulimi na kila maneno yaliyosemwa juu yangu, juu yangu, hii siku ya leo, kama ilivyoandikwa, semeni neno nalo litasimama. Maneno yote yaliyosemwa makaburini kwa ajili yangu, njia panda kwa ajili yangu, hii siku ya leo ninayangusha. Angusha sasa maneno, angusha, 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 angusha sasa, angusha sasa. Unaishia kutembea kidogo, unaishia kutembea kidogo, maana alisema akiwa anazunguka, wakazunguka madhabahu saa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamwaga damu, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, damu ya ukombozi, damu ya kufungua, damu ya kuponya. Mwaga damu wewe, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu kwa watoto wako, kwa wazazi wako, kwa nyumba ya kwenu pale kuna laana, bomoa hiyo laana, bomoa hiyo laana, bomoa hiyo laana, haribu hiyo mikosi, haribu hiyo balaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama hujui kuomba, wewe sema damu ya Yesu tu, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu itawale, damu ya Yesu Jina lenye mamlaka, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunaharibu, tunaharibu wale wote walioharibu familia yako, wewe leo waharibu. Wale wote walioharibu afya yako, wewe leo waharibu. Wale wote walioharibu CV yako, walioharibu elimu yako, walioharibu maisha yako, wewe nao waharibu kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu, kwa jina la Yesu, jina lenye uwezo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Omba wewe, omba, acha kukaa, acha kukaa, omba. Unaweza kusimama kama una sababu yote ya kukaa, wewe simama uombe. Omba hapo ulipo, omba, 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 omba. Katara za mauti juu ya wazazi wako, katara za mauti juu ya mzazi wako, katara za mauti, katara za mauti juu ya biashara yako, juu ya afya yako, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, tunakataa, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba wewe, omba, omba. Omba wewe, omba acha kutulia, paza sauti, haribu hizo mauti, hizo mauti tunawekeza kwako, tunaharibu, tunaharibu mauti za kiroho, tunaharibu mauti za kimwili, tunazibomoa, tunaziharibu kwa jina la Yesu. Wao waleta mauti wote tunawaharibu, waleta mauti tunawaharibu, wana mauti zao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mauti za ndoa, hakuna mauti za biashara, hakuna mauti za masomo, hakuna mauti za kazi, hakuna mauti yoyote iliyoandaliwa kwa ajili yako. Na tunabomoa, tunaharibu, tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyoandaliwa, iliyojengwa ili kutushambulia, tunaibomoa kwa jina la Yesu. Jina lenye nguvu, jina lenye uweza. Yeyote aliyesimama kwenye njia yako kukuzuia usipite, leo tunamwondoa kwa jina la Yesu. Tunaponda kwa mwendo wa chuma, tunaponda, tunabomoa, tunachoma kwa jina la Yesu. Toka juu mbinguni, Bwana Mungu atakuja na mikono ya Bwana ni nini? Pua ni wachawi, pua ni majini, pua falme zenu, pua mamlaka zenu, pua wote, pua, pua, pua yenye mafahali yote. Maana imeandikwa, isizuie upanga wako kumwaga damu kwa jina la Yesu Kristo, kwa upanga la Mtakatifu. Maana imeandikwa, isiache kuwatandika mfalme toka kijoni, wenye mafahali waleta magonjwa, mafahali wa masikini, mafahali yote kutoka kuzimu. Teka, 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 chini yote, chini yote, pua, pua kazi zenu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia tumbo la mtu huyo, achia kichwa cha mtu huyo, achia afya ya mtu huyo, achia maisha yake, achia, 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 achia. Omba, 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 omba. Kilima kipya kwa divai mpya. Leo Mungu anataka kujaza Roho Mtakatifu. Omba, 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 omba.
Teketeza kwa